MUNGU alipokamilisha kuumba dunia, ilimpendeza kuumba viumbe mbalimbali na kuvipa majukumu ya msingi ikiwemo kuzaana na kuijaza hiyo dunia. Moja ya viumbe alivyoviumba ni mnyama kicheche. Japokuwa kwa umbile anaonekana ni mdogo, mnyama huyu anachukuliwa kuwa ni kati ya viumbe wasumbufu, hasa kwa tabia yake ya kugeuza mifugo kama kuku na bata kuwa kitoweo chake. Kicheche ana umbo dogo na wakati mwingine huweza kufananishwa na nguchiro, japo yeye ni mrefu kiasi. Kwa umbile lake dogo, mara nyingi kicheche hutembea kwa majivuno huku akiwa amejibinua, mkia wake ukiwa juu kuonesha kuwa naye ni bouncer, ana mwili mkubwa, kumbe wapi. Kicheche angekuwa mtu, kwa tabia zake hizi hapa mtaani, washikaji wangeshasema kuwa anawafokea kama si kuvimba. Leo Daily News Digital inakuletea baadhi ya sifa za kicheche kati ya nyingi ambazo amekuwa akijizolea hapa duniani. Kwanza, kama tunavyofahamu kuwa wanyama wengi wanakutana na hatari kila siku. Hivyo jambo la kwanza kabisa ni kujilinda dhidi ya mazingira hatari ikiwemo maadui. Katika kukabiliana na hatari zozote zile, unaambiwa kicheche hukabiliana na watesi wake kwa harufu, yaani ushuzi wenye harufu kali. Hali hiyo huwakera maadui ambao huahirisha mpango yao kabambe walioiweka ili kumgeuza kicheche kuwa chakula chao. Wataalamu wa masuala ya wanyama humuita mnyama huyu kuwa ni baba wa harufu. Hata hivyo, inaelezwa kuwa pamoja na harufu yake hiyo kuwa kero dhidi ya maadui zake, lakini haina madhara yoyote kiafya. Lakini sifa nyingine ya kicheche ambayo inamtofautisha mnyama kicheche na wanyama wengine ni ile ya kuwa na uwezo wa kujamiana mara 26 kwa siku moja. Pamoja na hilo, inaelezwa kuwa kicheche ana uwezo wa kukimbia umbali wa kilomita 360 kwa siku moja, yaani ndani ya masaa 24. Hii ni sawa na kukimbia kutoka Dar es Salaam hadi Gairo mkoani Morogoro. Sifa nyingine ya kicheche ni ile ya udokozi wa mali za binadamu kama kuku, bata na ndege wengine wafugwao. Kicheche hategemei ndege tu, hula nyoka, mijusi na panya. Huyu mnyama angekuwa binadamu, ni wazi kuwa asingeweza kuwa rasta, kwani kwake nyasi si chakula kabisa. Ukiona anakula majani, basi huyo si kicheche, ni mnyama mwingine tofauti kabisa. Hizo ndizo sifa chache za mnyama kicheche. Tuandikie maoni yako, lakini usiache pia kusubscribe kama ndo kwanza unaingia kwenye channel yetu hii. Mimi naitwa Brown Kalaita, asante na endelea kutufuatia kwenye mitandao mingine yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante na uwe na wakati mwema.